Info Channel. Subscribe now.
Malcolm, assalamu alaikum, mambo vipi brother?
Waalaikum salam, mambo vipoa?
Poa kabisa.
Ya, poa kabisa, mshukuru Mungu. Mungu mwema.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Ya.
Kuna ile tukio ambalo unalifanya kila mwaka le la kuchangisha damu ambapo ni Septemba na safari hii itakuwa ni 12 Septemba 12. Wakumbushe basi ndugu jamaa, marafiki, mashabiki zako katika kujitokeza kuchangia damu.
Naombeni mjitokeze sana sana, rafiki zangu, rafiki jamaa wote, marafiki zangu wote, naombeni mjitokeze sana. Nawaombeni sana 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 mjitokeze. Ya.
Ni mwaka wa pili ama wa tatu limekuwa likifanyika mara kwa mara. Una kumbukumbu hiyo?
Ya, Septemba ilikuwa tarehe 1 nakumbuka ya.
Na hii itakuwa ni mara ya pili.
Ya, mara ya pili ya.
Mwaka jana unaweza ukatoa tathmini kidogo, mambo yalikuwaje?
Yalikuwa mazuri, nashukuru Mungu, yalikuwa mazuri, mapokezi yalikuwa mazuri, na washukuru wao marafiki zangu wajitokeza kuchangia damu.
Na mwaka huu unafikiri mambo yatakuwaje? Bila shaka
Na itakuwa mazuri zaidi, naamini yatakuwa mzuri kwa uwezo wa Mungu, yatakuwa mazuri. Yeah.
maandalizi ya tukio hiyo vipi?
Maandalizi yako vizuri, yanaenda vizuri ya.
Malcolm, tunashukuru sana, lakini mtutoe hofu kidogo, maana kulikuwa kuna picha zile umeposti Instagram, hospitali nini nini, hali yako ikoje sasa hivi?
Kidogo namshukuru Mungu iko sawa. Namshukuru yeye Mungu kwa kila jambo ya. Yeah.
Na Januari mwakani ndio itakuwa miaka 20 Malcolm, eh?
Ya, nitakuwa 20 ya.
Unasubiri kwa hamu.
Ya, nasubiri sana kwa hamu. Ya.
Inshallah Mungu atakubariki bro.
Amin.
Hema Malcolm, habari ya kwako na habari ya siku nyingi vile vile.
Nzuri tu, nashukuru Mungu. Mungu ni mwema.
Poleni sana kwa changamoto na mapambano, hongereni vile.
Asante, yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Yeah.
Kubwa zaidi ni tukio la Septemba ambalo linafanyika kila mwaka. Malcolm amekuwa kubuni kitu hicho na kichangisha damu. Mtuambie mwaka huu inakuwaje na utukumbushe hata tarehe vile vile.
Ya sasa hivi Malcolm, tuseme Septemba, Septemba 1 mpaka mwezi mzima tuseme wa Septemba ni awareness ya muscular dystrophy. Muscular dystrophy ni ugonjwa ambao unamsumbua Malcolm, it's a rare disease. Kwa kila mwaka alikuwa anaonea afanye kitu kwa sababu ya ku bring awareness au kuwajulisha watu, tuseme kuwafahamisha watu kuhusu ugonjwa wake, maana bado kwa Tanzania kama bado changamoto kidogo, ni ugonjwa ambao kama bado huku ni mgeni, watu bado hawaujui vizuri na watu bado wanaulizana, maana mpaka leo bado kuna watu ambao wanaulizana maswali, ni ugonjwa aina gani, ikoje na nini. Yeah. Sasa katika kwa kutambulisha watu ugonjwa unaosumbuliwa Malcolm na nini, yeye anaona bora achangishe damu, amini watu wajitolee damu kuwasaidia watu, kwa sababu Malcolm siku zote yeye anafikiria watu wengine, anafikiria kila akikaa anawaza anaweza kufanya nini kwa ajili ya watu wengine, anaweza kufanya nini kwa ajili ya jamii yake. Kwa kama yeye anasema anashukuru kuwa madaktari hawakumwacha na hawajamwacha, wanaendelea kuwa nayo bega kwa bega kutokana na tatizo lake, ingawa tatizo lake halina tiba, lakini madaktari wanamsaidia kwa njia, kila hatua anayokwenda anapata huduma zote. Kwa hiyo anasema asante daktari, tuchangie damu ili
Warahisishe madaktari wazidi kutusaidia.
tuwarahisishie madaktari waweze kutusaidia. Kwa ndo ameona bora nani. Kwa hiyo kwa kupitia Malcolm Foundation atashirikiana na Muhimbili kitengo cha damu salama, atachangisha damu kwa sababu hiyo damu iweze kuwa nani. Lengo ni kama alikuwa anatamani apate watu kama 1000 au 2000 wajitokeze, kwa damu ipatikane kwa wingi zaidi. Kwa anajaribu kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwaka huu unafanyika tarehe ngapi ile tukio la Malcolm? Tunajua ni mwezi mzima, lakini mwezi wote wa Septemba awareness ya magonjwa kama haya, lakini ile tukio la Malcolm kuchangisha damu itakuwa ni tarehe ngapi na ni wapi?
Yeah. Tukio la kuchangisha damu litakuwa tarehe 12 Septemba, ni pale Muhimbili. Ya, na matangazo yataendelea, tutajitahidi kutoa matangazo zaidi, maana hata Azam TV nao wamesponsor, watasponsor matangazo nafikiri na Clouds FM watasponsor matangazo. Tunatamani tupate matangazo mengi zaidi na watu wajitokeze kwa wingi zaidi kutimiza lengo kama tulivyojipangia.
Sawa, taarifa nyingi za Malcolm zimekuwa zimetoka kwenye of course mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari, lakini kwa kiasi kikubwa sana Malcolm mwenyewe amekuwa akitoa awareness hiyo ya kile ambacho kinaendelea kwenye Instagram yake. Ningependa pia kutumia nafasi hii kuwakumbusha watu zaidi kutembelea mara kwa mara pale kwenye ukurasa wake wa Instagram na pia ukawakumbusha unaitwaje.
Yeah. Kama mwenyewe Malcolm anavyoitumia Instagram yake, anapenda kuelimisha watu zaidi kuhusu ugonjwa wake. Tunashukuru alhamdulillah, Malcolm amejikubali kupita kawaida, alhamdulillah. Ko anajaribu pia kuwafundisha, ni funzo pia kupitia Malcolm. Yeah, anavonani kwenye Instagram yake anajaribu kuelezea ugonjwa wake, anajaribu kuhamasisha watu kwa ingawa unapitia magumu lakini hupasi kukata tamaa kama yeye anavokuwa. Hakati tamaa, na kwa hiyo msiache kupitia Instagram yake, maana kila siku nafikiri na mwaka huu pia hii awareness ana mengine mapya mengi ambayo ataelezea kuhusu ugonjwa wake na nini. Ugonjwa wake ni endelevu. Sasa kama yeye mwenyewe tangu wakati huo, nafikiri watu kama ambao walikuwa wanamfuatilia, kuna wakati alikuwa hivi anakuwa hivi, kila anavyoongeza umri na ugonjwa kama unavyozidi kumwathiri. Kwa hiyo siku hivi zinavyoenda hivi za karibuni, na pia alishatuma kwenye mitandao kuonesha pia hali yake anavyonani. Kwa hiyo pia nafikiri inakuwa funzo na mwingine, kama ukiona kuna mtoto ana dalili kama hizo au ana nani, ndio hauna tiba, lakini hospitali ni muhimu, kwa sababu sisi tunaamini pia ni Mwenyezi Mungu ndio, lakini na pia juhudi za madaktari pia, yeah. Kwa sababu kila hatua anaofikia anapata msaada wa daktari. Kila tunavyomuona kuna changes tunazoziona, tunakimbia hospitali, tunapata msaada na tunapata maelezo zaidi kuhusu huu ugonjwa na nini tunaweza kuishi, jinsi gani tunaweza kuishi naye na jinsi gani tunaweza kumsaidia pale anapohitaji msaada.
Malcolm, mtandao wako ni unahitaji jina ya Instagram yako?
Malcolm Ali Masud 2019.
Okay, Malcolm Ali Masud 2019. Pale taarifa sahihi. Sasa mtu anasema Malcolm hawezi kufanya kitu chochote. Instagram nani sasa anamwandikia sana sana vitu vyote?
Hapana, ndio Malcolm hawezi kufanya chochote, ndio yuko kitandani, lakini tunashukuru bado mikono ya vidole vyake vinafanya kazi. Kwa hiyo anapata msaada kama hivyo unavyomuona, anawekewa hiyo nani kama kawaida. Kwa hiyo anawekewa simu yake, anatuma mwenyewe. Kila kitu anafanya mwenyewe. Ana nani, ana type, anaandika mwenyewe. Bahati nzuri na simu aliyokuwa nayo kidogo iko advance, anaweza kuongea maandishi yakajiandika wakati mwingine anapokuwa anachoka, lakini anafanya mwenyewe. Yani Instagram anaiendesha yeye mwenyewe. Yeah.
Haya, umetueleza hapo ni ugonjwa endelevu, kila mwaka ugonjwa unazidi kumwathiri. Na hapo katikati tuliona picha Malcolm kwenda hospitali. Hali yake kwa sasa hivi ikoje? Na ikatishi tamaa hivi katika mapambano yenu ya kuhakikisha kwamba Malcolm anazidi kupata nafuu?
Yeah, tukate tamaa na hatutakata tamaa. Kama mwenyewe anasema never give up, we'll never give up. Yeah, Malcolm hapa katikati ana changamoto ambazo zinatokea, lakini ni kutokana na ugonjwa wake umekuwa endelevu, kama muscles zimezidi kuwa dhaifu, misuli yani imezidi kuwa dhaifu. Kwa anapitia maumivu makali, na sasa hivi kama hapa juzi juzi kuna wakati mwingine anakuwa anashinda, anapata shida kwenye upumuaji wake kidogo unakuwa hafifu, kwa njia ya hewa pia imekuwa kama imepata hitilafu kidogo, kwa sababu unajua tena misuli ni kila kitu. Kwa hiyo kila kitu according to madaktari, kila kitu kinategemea na misuli. Sasa kwa vile misuli yake iko hafifu, inapelekea vitu vingine pia kuwa taratibu, kufanya kazi kwa taratibu. Kwa hapa juzi juzi ikabidi paka imepelekea aanze kutumia kifaa kinaitwa BiPAP machine ambayo inamsaidia usiku Aweze kupata oxygen vizuri, iweze inamsaidia. Na wakati mwingine pia anakuwa anabanwa sana kama mbavu hivi zinabana, inakuwa kama utasema kama pumzi hivyo. Kwa tuna njia, kuna dawa ya njia ya kumsaidia anatumia. Kwa amekuwa hivyo. Kwa hiyo mara kwa mara kwa siku hizi kama kidogo hali kidogo inakuwa, kuna wakati mwingine anakuwa sawa, kuna wakati mwingine anakuwa haiko sawa na nini. Tunapambana kwa kweli, na mwenyewe anapambana.
Tunamuona Malcolm akipambana. Mna group hivi la WhatsApp? Malcolm.
Yeah, tuna Friends of Malcolm. Yeah.
Na namba yako ya WhatsApp ni?
0745312734.
Mwaka jana pia mmefanya kitu kama hichi. Mwitikio mwaka jana ilikuwaje? Wewe ndo mama pale ulishuhudia.
Yeah. Mwitikio ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri sana. Yeah, wengi waliitikia, walihamasika kwa kweli, kwa sababu kwanza unafikiria, unaona Malcolm yuko kitandani, anaweza kuhamasisha watu na watu wakaitikia wakaenda. Tunashukuru uitikio ulikuwa mzuri, lakini sasa tunatarajia sasa hivi iwe zaidi ya kama ilivyokuwa awali. Yeah, tunatamani sasa hivi iwe kitu kikubwa zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa ndio maana tunaweka kama watu tuwe basi hata 2000 wafike wakichangia damu. Kwake itakuwa faraja na itakuwa furaha, kama mwenyewe anavyosema tuweze kuwasaidia madaktari watusaidie. Yeah.
Watu wagonjwa wenye magonjwa kama haya Malcolm wamekuwa wasumbuliwi na tatizo la damu?
Ya, sijajua kabisa direct, lakini inaweza ikatokea. Yani kwa sababu
Malcolm ulishawahi kutokea tatizo la damu?
Hapana. Malcolm kama Malcolm tunashukuru alhamdulillah. Damu hajawahi kupata tatizo la kupungukiwa damu. Yeah. Na pia labda tunajitahidi pia diet yake inakuwa nzuri na nini, lakini hajapata tatizo hilo, na sidhani kama misuli na kuna uhusiano wote, lakini siwezi kusema vizuri zaidi, labda madaktari watakuwa wana majibu sahihi, lakini kwa experience yangu kwa Malcolm tangu miaka yote hatujapata tatizo la kupungukiwa damu.
Malcolm mwenyewe tuseme hana tatizo hilo sana, lakini unaona mtu gani huyu akiguswa na watu ambao wana matatizo hayo ya damu. Kwa hiyo ameamua kuomba wewe Mtanzania kujitokeza siku ya Septemba 12. Sitakuwa pale Muhimbili eh? Kama kawaida pale Muhimbili watu tofauti walikuwa wanajitokeza. Taarifa zaidi zinapatikana kwenye Instagram yake na namba ya WhatsApp vile vile ameweza kuitaja, Friends of Malcolm group lake hilo. Na mama hapa tulikuwa tunazungumza naye kufahamu nini ambacho kinaendelea. Ni muda mrefu kwa kweli. Hapo katikati corona iliingilia kati, hali sasa hivi kidogo. Kipindi kile Malcolm alikuwa kwenye ulinzi mkali sana bila shaka eh?
Yeah. Kipindi kile cha corona ilivyoanza, kwa sababu kwa hali ya Malcolm tayari mapafu yake kidogo yamekuwa kama anakuwa kama hafifu, upumuaji wake sio mzuri sana. Kwa hiyo hata kulala analala kwa shida na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kupata maambukizi. Yani yeah. So corona tu, maambukizi yoyote mengine kwa Malcolm ni rahisi kupata. Kwa kama na corona ilivyokuja ndio ilizidi kabisa, kwa tulisitisha. Sio kwamba mpaka sasa sio kwamba tumeruhusu moja kwa moja, hapana. Ya hata mpaka sasa bado, kwa sababu kwa afya ya Malcolm kidogo inaweza ikaleta shida kidogo, kwa sababu kama mjuavyo, yeye akipata chochote yeye anaumwa mara mbili yake. Kama akipata mafua, akipata kifua, kama kawaida anarudi kwao, ni rahisi kupata maambukizo. Sasa na ilivyokuwa corona tuliogopa zaidi, kwa sababu hiyo kidogo ingeweza kuleta Ya, ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu watu kuja kumuona.
Tulisitisha kabisa. Hamna watu walikuwa wanakuja, hata mimi mwenyewe nilikuwa sitoki nje, nilikuwa napata huduma kwa kupitia mlangoni au vipi. Yeah.
Hiyo Malcolm imekufanya umisi sana rafiki zako ambao walikuwa wanakuja mara kwa mara.
Yeah, nawamisi, lakini ndo sina jinsi, lazima nifuate masharti ya daktari. Yeah.
Mungu atakupa nguvu Malcolm. Unapambana sana na tunaona nguvu yako hiyo, basi Mungu azidi kukubariki. Labda mwisho kabisa mama, unaweza ukakumbuka, maana ni inahitaji ujasiri, inahitaji nguvu sana. Wewe ni mama kwa sababu ni mwanao, basi hili ni lako. Lakini kuna wale dada wa kazi ama kaka wa kazi, mara kwa mara wamekuja kutoka kuja na kutoka, kama dada wangapi hivi ama kaka wangapi?
Kama mjuavyo, wasaidizi ni issue kidogo. Yeah, ni issue. Ya hata kama mimi hivi, kwa sababu kazi zote zinazomhusu Malcom mara nyingi huwa anafanya mwenyewe. Sasa sometimes unahitaji msaada kwa maana ya kuwa labda kusafisha nyumba, vitu vingine, lakini pia hiyo ni changamoto pia. Wasichana pia, nafikiri pia na wasichana wengine pia kuna watu wengine roho zao sio ziko vipi tuseme. Maki akikuona hivyo una tatizo anategemea umnyenyekee labda sijui, yani huwezi chochote bila usaidizi mwingine, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mwenyewe najiweza hasa. Kwa hiyo namudu yeah, kwa sababu niliamua kuacha shughuli zote kumhudumia mwanangu, kwa hiyo namudu.
Oh, kuna wengine wamekaa muda mfupi tu wakaondoka.
Yeah, na hata wakija na kuondoka anasemaga hainisumbui. Yeah, ingawa anahitaji wakati mwingine msaada lakini hainisumbui.
Sasa si mchezo, miaka 12 kitandani Malcom. Mungu kweli ni mkubwa. Sawa, tukumbushane tu tarehe 12 Septemba 2020.
Kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Muhimbili, kitengo cha damu salama.
Sawa, tujisogeze pale.
Tafadhali.
Tafadhali changia damu, okoa maisha. Malcom the Believer.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.